Bana kaka ni aje?
Safi ndugu yangu.
Unazungumziaje swala hili la leo Yanga Day?
Yanga Day inasema kwamba ni ushindi kubwa ambao tutaweka heshima kwa taifa letu. Yaani kama kawaida sisi ni lazima tushinde. Ushindi kwetu sio hiari. Ni lazima tushinde, na ndio maana mimi nikasema nikasimama kwa niaba ya Masai yote na kirungu ambaye nimebeba ni Laibwana, ni heshima kubwa kwamba natambulisha Wamasai yote na mila ya Wamasai yote. Heshima kubwa ambayo itapatikana kwa kiwanja hii ni kwa niaba ya wananchi yote, hususani Wamasai yote kwa pamoja.
Wewe mwananchi, si ndio?
Mwananchi ndugu yangu.
Wanasema Yanga Day ya mwaka huu imepoa sana ukilinganisha na Yanga Day ya mwaka jana.
Haijapoa kwa sababu sisi tuko nje ya kiwanja, ndio maana tunaona imepoa. Kama waamini kama haijapoa, waende ndani waone. Ndani kuna changamuka. Mimi nimetoka nje kwa sababu ya heshima yako ndugu mtangazaji, mwandishi ya habari, unasema tufanye kutuzungumze kwa ajili ya kuweza kutambulisha hii maneno. Ndio maana nikuja hapa. Lakini nikimaliza hapa naenda Endeway ndani. Na hata wana Simba wenyewe wanazungumza maneno mbaya kutoromosa hii majina ya Yanga. Yanga haitoromoki, haitoromoki ngo. Yanga iko pale, ni matawi ya juu mpaka kesho.
Wanasema kwamba uzinduzi wa Simba umekuwa ni uzinduzi tofauti sana ukilinganisha na uzinduzi wa mwananchi kule Malawi.
Sasa niseme tu uzinduzi ya Simba ni tofauti ya Yanga, kwani imekwisha? Si bado? Kwa sababu ni bado. Wasisemee kitu ambaye ni bado, wasibiri ifike mwisho waone kama Yanga itakuwa ni bado ama Simba itakuwa ni bado. Manga hivyo. Yanga hata hapa nje kote ukifika utaambiwa wauza karanga yote. Wakifika wanakuambia siku Yanga inacheza tunauza sana. Siku Simba inacheza hatuuzi. Sasa leo angalia hapa ndani, mtu atakanyagana hapa atakufa hapa ndani.
Simba wamezindua jezi zao mlima Kilimanjaro. Una lipi la kuongea hapo?
Ni wanyama. Kwa sababu ni wanyama lazima waende kwenye sehemu ya utalii na polipoli. Sisi ni wananchi wajanja ya mji. Ni lazima tucheze Posta, tucheze Taifa Stadium. Wenyewe wakacheza kwenye polipoli, wauze gesi yao kwa wanyama kule, kwa sababu ni wanyama. Hamna mnyama ambaye anaweza kafika Sinza, meata meti ngo hata siku moja.
Yanga bila Mayele.
Ni Yanga original, kwa sababu Yanga ni kama jiko, tunabadilisha kuni tu, tunatoa kuni nyingine tunaweka kuni nyingine. Sasa hivi tunawasa kurunge, inawaka, itachoma mtu kamtula, atarukaruka hapo kwa jiko.
Wanasema Simba wanasema tabu iko pale pale. Miquissone karudi.
Miquissone imeenda nje, imerudi sasa hivi ni mwanamke ambaye ameachwa mara ya kwanza. Ikirudi anaweza kuja na mimba, wasijisifie. Unaweza kaja mjamzito anatembea hivi. Anauliza maembe iko wapi? Maembe iko wapi? Wasijiulize, wasijisifie hiyo maneno. Wayayai. Wakome, wajue musikoni. Ikifika atakutana na Scudo. Scudo ni Suzuki. Gari ambayo ina mbio.
Wanasema Scudo ni mzee.
Na lazima Mbana Onyango alikuwa na mwaka 27 ya kule, ukichenji kwa huku inakuwa 54 na ameweza.
hawezi.
Leo sasa hivi anakula makande na mlenda kule Singida. Watulie, ni lazima waponde Scudo. Scudo kijana nyembamba, ni nyepesi, inakanyaga mpira. Ndio imefundisha Morrison Mosilon kutembea kwa juu ya mpira.
Sasa uone kama umri umeenda, mtu kamfundisha Morrison.
Eh?
Uone kama umri umeenda, mtu kamfundisha Morrison.
Mkubwa dawa. Unaambiwa umri ikienda na inakuwa original. Kuna makati unatafuta uzoefu na kuna makati unatafuta kipaji. Pale kuna kipaji, kuna uzoefu. Ye, huyu Scudo pamoja na mchezaji ya nje anaitwa Di Maria, ama umtafute huyu nani huyu? Huyu alikuwa Croatia. Anaitwa nani ile msee ile? Anaitwa nani ile? Nikumbuse. Ile ya Croatia anaitwa nani?
Croatia, okay, endelea.
Anaitwa nani mchezaji? Maria. Di Maria na hiyo hapo nani msee? Yaani hiyo ni mchezaji toleo mpya, lazima wataponda tu. Ile ni mapiano safari hii hapa. Yaani ni hapa tutaenda mbele hapa hapa. Yaani watakoma. Yaani mwaka hii watakoma.
Kwa hiyo Mapiano kwa kwenda mbele.
Ni mapiano tu kwa kwenda mbele. Wana Simba watakimbia kuja hapa mwaka hii. Watasema jamani, Yanga ni nini? Wametuletea nini mwaka hii Yanga?
Wamembakiza Chama. Sasa hivi kuna Miquissone. Wamembakiza Chama Simba. Alafu tena kuna Miquissone. Uone kama tabu iko pale pale.
Chama ni nyepesi, watoto wanakula, ukiuziwa dukani shilingi 200 nyepesi. Chama imeenda kule, imerudi inatunza komwe tu. Hakuna mtu pale. Na hiyo misiko ni yenyewe imekuja imekuwa kenene. Ongoja uone kazi. Yanga hatusemi sana, tunataka kazi. Utaona mwenyewe dakika siti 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 sini siti ni ngapi? Siti siti.
Dakika
Hiyo umesema. Ndio tunaona hapo kwa kiwanja. Hakuna musikoni. Kwani siku ile Zanzibar kwenye ngao ya jamii, Musikoni ilikuwepo, Mosironi ilikuwepo, Onyango ilikuwepo, kila kitu ilikuwepo. Lakini tuliwatwanga 1-0 na bado Onyango ikachukua mcheza nani inaitwa nini tena? Man of the match. Ikapewa milioni 1 badala inunue iPhone. Wakasema watumie watenyengeze kikombe yao, waite Ali Ali kuja hapa Tanzania wacheze naye.
Kaizer Chiefs wanasema hivi, hawaijui kabisa Yanga.
Kaisa,
Kaizer Chiefs mnaocheza nao leo hapa hawaijui Yanga, wanaijua Simba tu.
unajua mwanamke hata ukisema unataka kumuoa, anakuambia sitaki sitaki, kumbe anataka. Ndio maneno hiyo. Wanasema wataki, kumbe wanataka. Utaniambia dakika hiyo ikiisha watakuwa wanaijua Yanga ama waijui? Leo leo hapa. Ndugu mkatasaji, haki ya Mungu manga hivyo. Utasema leo Kaizer Chiefs watakaanga Chiefs ama wakaangi? Ni leo hapa leo.
Wala nataka kuniambia leo hapa kitanuka
Kitanukia ni Chiefs kwa kwenda mbele.
ama piano kwa kwenda mbele.
Yaani leo ni hapa tu leo. Yaani yule mchezaji wetu ile hapa ile hapa ile. Utaniambia mwenyewe kuna ile kipande moja inapigwa hivi. Ama piano. Alafu wewe utaniambia leo hapa.
Neno lolote kwa viongozi wa Young Africa.
Nasema muendelee kukasa, tuendelee kusajili wachezaji, tusisajili laini kama wenzetu. Wenzetu wanasajili laini. Unakutenyengezea majina kubwa, kumbe hata mchezaji yenyewe hamna kitu. Kuna siku ameleta msungu. Na hiyo msungu, haki ya Mungu, manga hivyo. Msungu wenyewe sio msungu wala, imekuwa hamna kitu. Sisi hatuleti wasungu, mlete msungu, mlete Afrika. Sisi tunaleta kitu juu ya kitu. Nabi alikuja hapa, haikuwa profesa. Kufika Yanga ikakuwa profesa. Mayele kufika baadaye tukaita Fisto Kalala. Ameondoka. Enaaga leo hapo. Ikakuja Shabani Juma. Tukaja hapa tukaita Soda ya Bemba. Yanga ndio ya kuzalisha vitu. Na ukitaka ujue hiyo, ukifika Tanzania, hapa Tanzania, ukikuwa juu ya ndege, nyumba ya timu kubwa ukiangalia ya kwanza kuiona unaona nyumba ya Yanga. Kwa wenzetu utaona madera imesunguka, hujui hapa wanauza madera ama wanauza karoti. Utasikia pie magari inapita wanafuruta karoti nyuma, pilipili hoho, mara anatoka mhudumu ya baa huku wanapaita nini hapa. Kuna baa moja hapa wanatoka na nyama choma, haujui ni timu ni nyumba ya wachezaji ama ni nini. Yanga ndio baba ya baba.
Haya, neno lolote kwa wananchi.
Wananchi, mukuje muone maneno ambayo muko nyumbani, mujue tu lazima tutashinda. Mupige magoti, muombe.